Tayari, njoo ule.
Mimi sijisikii kula. Kama unataka kula, ule mwenyewe.
Sasa Zumba, hivi mimi nimepika hapo hutaki kula? Ni kweli jamani?
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu
Nakupenda sana. Tafadhali nipe nafasi kwenye moyo wako.
Tanda, umeongea vitu vingi sana. Nimekuelewa. Una uhakika matendo yako yatakuwa sawa sawa na maneno yako?
Nisikilize. Mara nyingi matendo yangu na maneno ni vitu ambavyo vinaendana kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwenye hilo.
Sawa, nitaona.
Kwa hiyo tutaonana baadaye, sio?
Saa ngapi?
Saa moja fulani.
Sawa.
Unajua sio kila mwanaume ambaye anakwambia anakupenda akawa anamaanisha hicho ambacho anachokizungumza. Mwingine yupo katika kutengenezea mazingira tu apate kile ambacho anachokitaka. Umemwona yule? Yule ni shemeji yangu. Amemuoa dada yangu. Na hapa ninapokuambia kwamba amemtimua mkewe nyumbani kwake, amerudi nyumbani kwetu. Kuna vitu vingi sana vimejificha kwetu sisi wanaume. Japokuwa nyinyi wanawake pia kuna vitu ambavyo mnavyo. Lakini mimi nahesabia kwamba nyinyi ni viumbe dhaifu tu. Sasa basi, sihitaji ya kukuta yale ambayo yanawakuta wanawake wenzako kupitia yule jamaa. Nahitaji uitumie akili yako sana kuliko mwili na moyo. Ukitumia mwili na moyo utakuwa umejiteketeza katika maisha yako. Lakini ukiruhusu mwili wako, moyo wako na hisia zako ziongozwe na akili yako, naamini unaweza ukafanikiwa. Yule jamaa hakupendi kweli. Yupo hapa kwa ajili ya kukurubuni tu. Sasa basi, kuna kazi ambayo nahitaji unisaidie, lakini hiyo kazi pia hata wewe pia itakusaidia. Nahitaji yule tumfunze dunia iko vipi. Nahitaji tumfunze jinsi gani aishi na wanawake vizuri, asiwachukulie wanawake poa tu. Kwa hiyo itumie akili yako. Siku nyingine tukikutana nitakwambia kitu gani cha kufanya.
ni upweke, upweke, upweke.
Ni upweke, upweke, upweke.
Mwenzangu, yule bwana hata hajakula kile chakula. Jambo limekuwa gumu hilo balaa. Nimepika chakula vizuri tu, nimekiandaa. Bwana kaja, sijui ana machale, kaingia katoka, kafunua kakiacha, huyo kaondoka. Lakini nashukuru hivyo hajakula, maana angekufa sasa sijui sura yangu ningekuwa naiweka wapi.
Wasiwasi wako tu. Wewe unahisi nani angegundua kama unahusika? Unajikausha tu kimya. Ajali kama ajali zingine kazini.
Ndugu yangu, na hata ingeanza kutapatapa, watu tu wangejua kama mimi ndo nimeua.
Kwa mwanaume mwenyewe yule, kauzu, Zumba, ukwenda kumuonea huruma. Haka mwenzangu, mimi hata nisingetetereka. Ningekuwa nishamtanguliza ahera madukani.
Yani.
Kwa hiyo umeondoka nyumbani kutwa nzima ni uko huku yani, hujapika wala nini yani, unakuja kwa ungu bora mwenzio, unakuja kupiga piga umbea tu, si ndio? Alafu leo nimekuachia hela nyingi sana leo yani, buku na jelo yani, nimekuachia yani ili mradi upike msosi mwingi wa kutosha. Ninakuja na wanangu yani, vichaa wangu yani, tunakinda tunaponda, wewe haupo yani, unakalia tu umbea tu kutwa nzima tu yani, hujali hata ndo yako huijali wala nini yani. Mwanamke
Zumba, hem jaribu basi hata kuwa na heshima. Simkuta watu na mazungumzo hapa.
wewe, mwanamke, heshima unaijua wewe? Eh? Alafu unapata ujasiri gani yani mimi naongea alafu na wewe unaongea? Wewe kitobo nini wewe? Wewe, inuka. Inuka! Inuka, bado. Inuka.
Kipara, mume wangu!
Alafu na wewe mbavu wewe unakuja.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu.
Nisamehe mume wangu. Najua unapitia katika kipindi kigumu sana. Zumba na watu wake wamekuwa ni watu wa kunizalilisha kila siku. Mume wangu hujawahi kuchoka. Kila siku umekuwa ni mtu wa kwanza, mstari wa mbele kwenye kunitetea. Najua inakuumiza sana. Mimi mwenyewe hamna, sifurahii.
Sasha mke wangu, haina haja ya kulalamika sana, kwa sababu kila jambo hufanyika kwa sababu. Mimi naamini haya yote yataisha, tuombe Mungu tu.
Oya, odi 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 odi.
Karibu shemeji.
Asante. Mambo.
Salama.
Shemeji, vipi hiyo hali? Imekuwaje tena?
Upweke, upweke. Kitabu kimeloama, herufi zimeachana,
Shemeji, vipi?
nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na
Kipara, hii hali sio ya kawaida. Kuna shida?
Zumba kaka amekuja yeye na kundi lake wametupiga.
labda ikuwa riziki.
Kwa hiyo amefikia hatua hiyo sasa hivi. Sawa, dawa yake iko jikoni inachemka.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama, nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda,
Vipi? Kuna tatizo gani? Mbona machozi mwamwamwa?
Ninauma sana kumpenda mwanamke ambaye hajui thamani ya uwepo wako. Kaka, bila yeye sioni kama kutakuwa na furaha katika maisha yangu. Nampenda sana
Unamaanisha kuna mwanamke ambaye unampenda lakini yeye hakuhitaji, sio?
Maina kaka.
Maina.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena.
Sawa, nimekuelewa. Ila kwa sababu mimi nipo hai, sitohitaji mdogo wangu huo unazidi kumwaga machozi kila siku. Nitapambana mpaka nahakikisha unampata Maina na anakuwa wako.
Yani upweke,
Sidhani kama nitaweza kunyamaza akiendelea kuwa mbali na mimi.
upweke. Zile tankolea nkolea sizipati tena.
Kaka, mbona unaonekana kama hauko sawa?
Nipo sawa, ila tu kuna jambo kidogo nafikiria fikiria hapa, nawaza jinsi gani familia yangu inaweza ikasonga mbele pasipokuwa na migogoro. Ninachokifikiria ni njia gani niipitishe familia yangu ili iweze kufika salama.
Ni sawa kaka, lakini hutakiwi kuwa katika hali hiyo kwa muda mrefu, maana tayari huu mzigo umeshakuwa wa kwako.
Najua hilo. Unafikiria nini mpaka sasa hivi katika maisha yako?
Yani upweke, upweke.
Sina nilichokifikiria kwa sasa, kwa sababu bado siko sawa kaka, na hilo unalijua.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama kama
Sister, huo ni uvivu wa fikra. Kuufumba upeo wako eti kwa sababu ya mtu fulani, huo ni umaskini. Unajua, wakati mwingine ndoa ni heshima, na wakati mwingine ndoa pia ni adhabu. Wakati mwingine ndoa ni furaha, ni faraja, lakini wakati mwingine pia ndoa ni karaha. Na ndio maana Waswahili wanasema ndoa ndoano. Kama mwanaume unahisi hana msimamo na wewe, basi unatakiwa uvute hatua nyingine kuangalia mambo mengine. Sister, naipenda sana familia yangu. Ninachokifikiria kwako sasa hivi ni kufanya biashara. Fanya biashara ili mradi uangalie mambo mengine. Unapokuwa busy na biashara zako, hata mambo mengine huwezi kuyafikiria. Huwezi kumfikiria Tanda wala kumfikiria mtu mwingine, kwa sababu utakuwa na focus katika maisha.
Asante sana kakaangu, nashukuru. Nitaweza.
Nimefurahi leo nimeona tabasamu lako kama zamani.
Asante.
zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula nauguza donda.
Akirudi mwambie maagizo yote niliyokupa, usiache neno hata hilo, hata moja, hata moja.
Sawa, lakini mimi naona vizuri ungesubiri ukamwambia mwenyewe, maana mimi siwezi kabisa kumpa taarifa hizo.
Shogangu, we ni mke wake, unaweza kumwambia vizuri tu.
Afadhali.
Wewe nilikwambiaje? Ya mimi ninakwambia jambo, yani wewe hutaki kulitekeleza. Unajiamulia tu ni wewe mwenyewe tu yani. Unataka ufanye hiki ufanye hiki. Yaani wewe kama nani yani?
Hakuna kigeni nilichofuata hapa kwako. Jambo langu ni moja tu. Kile ulichokipanda kinahitaji huduma.
Sawa. Nitafute kwa muda wako mwingine. Sasa hivi siwezi kulizungumzia hili.
Sitakaa nirudi hapa kwako, na hautakaa uone mguu wangu ukikanyaga hapa kwako. Jambo langu ni hilo la mwisho kwako. Kile ulichokipanda kinahitaji huduma, vinginevyo.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea.
Mtoto mzuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Megi.
Megi. Ni mwenyeji wa wapi?
Chuga.
Chuga. Unajua katika kijiji hiki hakuna mwanamke mrembo kama wewe, na imani nikiwa na wewe hakuna kitachoharibika.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zumba. Mimi ndo kontaa wa hiki kijiji. Yaani ukizungumza tu Zumba, kijiji kizima kinatetemeka.
Oh, Zumba. Kontaa wa kijiji. Nafurahi kufahamu Zumba. Sina pingamizi lolote kuanzia sasa kwa chochote utakachosema.
Kweli? Basi sawa. Ndio maana mimi nawapenda watu wa Chuga. Hawana longolongo yani. Ni kunyosha tu mstari na mambo yanaenda.
Twende kata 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 kata, nasema zungusha we kata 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 kata, nasema kata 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 mama kata, ah kata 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 mama kata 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 mama kata bibi kata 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 bibi kata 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 bibi kata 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 we kata, nasema zungusha
kata.
Bi kaka.
Hivi kama mkubwa wenu mnaweza kumweka kama hapa, alafu mkamkatisha viuno, mkawa mnamdhalilisha, mnachekesha umati? Mnaweza kufanya hivyo vitu? Au kwa sababu ni mama wa mtu mwingine? Unajua hicho ambacho mnachokifanya mnakosea sana. Ni taarifa zenu ninazo, lakini mimi naamini nyinyi ni watu ambao mnahitaji somo sana juu ya hicho ambacho mnachokifanya.
Wewe kama nani yani? Eh? Unakuja unaanza kuongea ongea kama nani yani? Wewe kwani ubi mkubwa wako huyo?
Sio mama ambaye amenizaa, lakini ni mama yangu, kwa sababu siku zote mama wa mwenzio pia ni mama yako. Haijalishi ana mapungufu kiasi gani, nachomfanyia huyu mama sicho kabisa, au kwa sababu anakunywa.
Anaenda kufunga upeo wake wa akili kwa kutumia pombe. Kwa hiyo na nyinyi ndo mnatumia madhaifu yake. Nenda, nenda, nenda. Nenda. Mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile kwenu, alafu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufanya chochote kwangu.
Unaweza kufanya chochote. Sikiliza. Taarifa zako ninazo kwamba umeshaingia, lakini kwa kitu hiki kimoja, huu ni utawala wangu, sio tena utawala wako. Zamani ndio ulikuwa utawala wako wewe, yani ulitamba nini kwa kuwa wewe ndio big kaka, au sio? Lakini huu ni utawala wa Zumba Jenerali, au sio? Kamanda mwenyewe Kontawa. Yaani hakuna mtu yoyote sasa hivi hapa anayeongeaongea kuhusu mimi. Yaani anaweza mtu yoyote akaamua kufanya chochote bila mimi kuamua. Mimi ndo kila kitu hapa kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo hata wewe pia umerudi, inabidi ukae chini utulie, usikilize amri zangu. Nini nataka, nini sitaki. Umenielewa?
Wakati mimi naanza uhuni, wewe ulikuwa mdogo sana, ulikuwa unalingana na mdogo wangu wa mwisho Sengo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kigeni ambacho wewe unaweza kukifanya alafu mimi sijakifanya. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Siku moja nitakupa dawa yako ambayo naichemsha kwa sasa. Leo sitafanya chochote kile kwa sababu dawa yako iko jikoni.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea,
Juma, Juma, hebu acheni, hebu acha ujinga bana. We vipi? Mbona leta mambo ya kijinga? Una akili timamu wewe?
imekula kwangu
Unaenda kumpiga mtu mwenyewe hali yake ndio kama unavyoiona, alafu unaletea leta uchawa wako kuja kumuumiza kaka watu. Uko sawa kiakili? Usituletee uchawa mpuzi mmoja wewe.
hizo zama na picha nkitazama
Hivi ndio wewe katika wanaume huyu mwanaume eh? Yaani katika kabisa wanaume kabisa wanaume, huyu ni mwanaume. Mwanaume ana mbele wala nyuma eh? Na unaona umesimama na mwanaume. Sasa sikia ngombe, namfikishia blaza zako Zumba ili swala.
Kwa hiyo kwa uchawa huo ndo mwanaume, si ndio? Wewe ndo mwanaume basi. Kamfikishia huyo Zumba yako mpuzi wa mguu mmoja wewe.
Kumwambia wapuzi wa moja nyinyi.
Kamwambie.
za donda, nakumbuka hizo zama.
Mama, haya ndo maisha gani sasa? Huoni kama unanidhalilisha na kujidhalilisha wewe mwenyewe? Umri ushaenda mamangu. Bado ukae muombe Mungu, utubu pale ulipokosea. Wewe unaiga mambo ya vijana. Hivi ni sawa hii kweli mamangu? Ona sasa, umeniwezesha kwenye ndoa ambayo haieleweki, kwa mwanaume ambaye amedharaulika na kitongoji kizima hichi. Napitia mateso mengi, lakini bado mamangu wewe hujali. Shida nini mamangu? Wewe umeniweka kwenye wakati mgumu. Wewe umepata faida gani sasa? Sawa, umetaka mimi niolewe. Mimi nimekubali kuolewa vile ulivyotaka wewe. Haya, wewe mbona unaishi maisha hayo? Maisha gani hayo? Unalewa, unalewa mpaka unalala. Watu wanakufanyia vibaya. Huoni kama unanidhalilisha mama? Au angalii umri wako mama? Una nini mama yangu? Kijiji kizima hichi wanatusema sisi. Mimi nimeolewa ndoa mbaya, we mama yangu bado mlevi. Yaani tupo kama familia yenye laana. Kwa nini mama?
Mlevi mama yako.
Mimi mlevi ungekuwa wewe. Yaani na mimi mlevi ungekuwa. Mimi mwanangu, mimi nakula bata. Hao wengine wanaokuambia sijui nini, mimi mzuri mwanangu, we mzuri, umefanana na mimi. Hebu jiangalie kwanza. Jiangalie kwanza, we mzuri, wanakuonea donge. Naogopa kijiji? Hakuna paka, ndege, kinyama, kinyankuli hapa sisi, usijali. Oh. Kindege gani kinapita pita, wewe unababaika? Kuna hata mbwa mweusi hapa. Umeng'ang'ania mama tubu, wanafanya vibaya. Mimi ni tubu, nimefanya dhambi gani? Nimeua? Nimeua? Acha kusikiliza maneno ya watu wapumbavu. Utaishi ukisikiliza ya watu. Kaa na mmeo, tulia. Kuleni bata. Mama yako anakula bata, bata, bata.
Nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nakuza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama.
Vipi? Mbona hivyo? Shida nini?
Nimemleta mdogo wako kapigwa na Juma.
Juma amempiga sababu ni nini?
Ni alitukuta tumesimama tu barabarani. Sasa sijajua atakuwa amefikiria kitu gani, kapelekea hadi kwenda kumpiga. Alafu pia kaka, naomba utusaidie na hawa wauni wauni. Naomba wanyoshe kwa sababu wanatutesa sana hapa kijijini.
Huyu hawezi kutusaidia. Hawezi kutusaidia huyu. Yeye siku zote nimeona mimi nateseka hapo yeye yupo. Mimi napigwa yeye yupo. Huyu atakuwa sio kakaangu. Kakaangu mimi kashakufa muda tu. Bikaka gani huyu? Mimi napigwa yeye yupo.
Oh,
Huyu sio kakaangu. Kakaangu mimi kashakufa. Unafikiri mimi ningekuwa kakaangu wa zamani mimi ningepigwa ningekubali? Asingekubali. Lakini sio kakaangu sikafuata nini? Ondoka. Toka bana. Mimi nanyanyasika wewe upo. Bora kakaangu angerudi tu, si umerudi afanya nini? Umeona sasa? Cheki mimi nilivyo hivi. Karudi hajafanya chochote.
kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh, upweke, upweke.
Yaani kuna wakati mtu hataki kufanya kitu kibaya, lakini nyinyi mnamlazimisha. Sasa wewe unampiga huyu na hali yake hii, amekukosea nini? Shida nini mpaka umempiga? Tena unajua kabisa huyu hali yake sio nzuri, na nyinyi ndio ambaye mmemsababishia matatizo, alafu bado tu mnampiga mnampiga.
Braza, tatizo jua nilimkuta amesimama na dadake Zumba, ndio maana nikaamua kumpiga. Na Zumba mwenyewe hapendi dadake asimame na mwanaume yoyote.
Aha, kwa hiyo wewe utakachotumwa au utakachoambiwa chochote wewe unafanya, si ndio hivyo eh? Yaani unashindwa kuheshimu watu. Sasa unaijua thamani ya huyo? Wewe unajua kiasi gani mimi naumia? Sasa sikia, kama kila ambacho unachoambiwa unafanya, umeona hichi, nataka ule ukimeze hichi na ukimalize, kinyume na hivyo nakuua leo. Si ndio ulikuwa unataka uone ukali wangu uko wapi? Kula sasa hichi.
Usifanyie hivyo bro, usifanyie hivyo. Sasa mimi nitawezaje kukitafuna chungu ndugu yangu? Naomba unisamehe, siwezi kukitafuna hiki.
Wewe kichuchu nini? Sawa. Sengo, tumfanye nini wewe?
Huyo akapika ugali, akapika ugali na papa.
Umesikia? Mtu ambaye umempiga ili akusamee anataka ukampike ugali na papa, na kule ndani kule sister yetu ameondoka. Kwa hiyo leo ndio utakuwa mpishi nyumbani.
Sengo, usinifanyie hivyo. Sengo, usinifanyie hivyo. Sengo, nisamehe.
Nyanyuka kapika ugali na papa kule, nenda kapika ugali na papa.
Sengo, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo brother.
Wewe si muuni?
Hapana brother.
Kinatia huruma unajua hicho eh? Yaani kuna wakati mtu hataki kufanya mambo mabaya alafu nyinyi mnamlazimisha tu mtu afanye vitu vibaya. Sikia. Ukimwona huyu umuone kama kituo cha polisi. Umletea tena uduanzi na kuua. Katika hili mimi sina masiara na kuua kweli. Tena nenda kawaambie na wapumbavu wenzio. Sijui umenielewa?
Ndio, ndio.
Asepa. Cheza.
Kaka. Kaka. Umefanya vizuri sana kaka.
Tena ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Bado Zumba. Zumba naye ananyanyasa sana bado Zumba.
Nakumbuka hizo zama, picha nkitazama
Mambo,
Poa Maina, vipi?
kwani wewe unanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu, ila usijali kwa hilo.
upweke
Sawa, ila samahani, mimi kuna jambo nataka nikuulize. Kuna siku nimekuona na mume wangu anaitwa Zumba. Hivi kuna kitu chochote kinachoendelea kati yenu?
Zumba. Okay. Zumba ananitaka kimapenzi. Kwani unampenda mumeo?
Hapana, simpendi, ila tu naishi naye.
Sasa kwa nini unaishi na mwanaume ambaye humpendi?
Ni stori ndefu.
sipati tena, nimemzoea zoea
Nashukuru.
Maina.
tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu
Kwa nini wanakuita Big Kaka?
donda.
Wananiita Big Kaka kwa sababu mimi ni kaka wa familia, lakini sio familia yangu tu, kijiji kizima hichi mimi ni kaka, kwa sababu napenda sana amani. Siku zote mimi sipendi migogoro.
Ingawa muonekano wangu unaonekana wa migogoro sana.
Ho, we ni mwanaume tofauti sana. Unajua tangia nilivyokuona mara ya kwanza, unatembea sana akilini mwangu. Na ndio maana kazi yako nilipokea kwa akili, moyo na hisia pia.
Asante, nashukuru sana kwa sifa zote hizo. Lakini pia nikushukuru kwa kuipokea kazi yangu na kuifanya kwa uadilifu. Kitu kimoja unatakiwa uzingatie. Yule jamaa ana mashamba, ana viwanja, pia ana kiasi cha pesa. Hivyo vyote alivipata kupitia dada yangu. Yeye na dada yangu ametafuta hivyo vitu vyote. Lakini mpaka sasa inavyoelekea, kama vile anahitaji kumdhulumu dada yangu. Ile kumpiga, kumnyanyasa, kumtesa, imekuwa kama sababu tu. Lakini dada yangu anapata shida sana na anaumia. Nadhani sio kwa sababu ya upendo tu, inamuumiza pia hata haki yake. Kwa hiyo naomba usimame vizuri katika hili jambo.
Sawa, kama nilivyokuhakikishia, nitaifanya kwa uadilifu.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Ila au basi
Nauguza donda,
Hapana, wewe zungumza tu ambacho unachohisi wewe hichi sahihi unatakiwa uniambie mimi. Niambie mimi mwelewa, pia msikivu.
nitakwambia siku nyingine.
Mimi nikutakie siku njema.
mara fujo zimelegea, sina nguvu tena.
Sawa.
Oh, yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke,
Pole sana dadangu kwa unayoyapitia.
Asante sana mdogo wangu, nashukuru.
Unajua nilizungumza na kaka yako, aliniambia vitu vingi sana. Kiukweli nimeumia sana. Unajua sisi wanawake huwa, ila usijali, ila usijali. Na kuahidi nitakurudishia heshima yako na faraja yako iliyopotea.
Mdogo wangu. Kama itafikia stage hiyo, mimi nitashukuru sana. Na kiukweli siwezi kusema nitakulipa chochote, ila Mungu aliye juu atakulipa.
Usijali kuhusu hilo dadangu, ila naomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani?
Unaweza kuniambia mume wako Tanda anapenda kitu gani?
nguvu tena. Oh, yani upweke, upweke,
Sidhani kama kuna kitu kingine tofauti na wanawake. Mume wangu mimi ni mtu mzuri sana wa kubadilisha wanawake. Kila kukicha huwa anakuja na staili tofauti ya wanawake. Kwa hiyo hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Naomba nikuache.
Asante sana mdogo wangu. Mimi pia nashukuru kwa wewe kuja kunitembelea na kwa msaada ambao unataka kutoa kwangu. Kiukweli nakushukuru sana.
Basi acha mimi nikuache.
siku mzima
Haya, karibu.
Haya sawa.
najumlisha na kutoa, sipati
Haya, ubaki salama.
Haya mdogo wangu, na wewe ufike salama.
jibu.
Haya sawa.
Ufike salama pia.
Haya sawa.
Sawa.
Hamna mtu namchukia kama wewe. Yaani usifikiri kwanza hiki kijiji kinakuogopa, wanafanya kukustiri tu. Na katika watu wanaopambana wewe ufe, mimi wa kwanza. Kwanza wewe sio ndugu yangu. Nashangaa tu najishobokesha kwangu, usinizoee. Koma. Tena ukome mpaka ukome tena. Mpuzi wa mguu mmoja wewe. Kione kwanza kilivyokakamaa. Mpuzi wewe.
Sasa unabweka bweka hivyo, unamfadisha nani? Alafu nisikilize. Yaani mimi sitaki kufanya chochote kile juu yako. Yaani usinilazimishe nikafanya kitu kibaya juu yako. Kwa sababu wewe ni familia yangu. Kwa hiyo sitaki kufanya kitu kibaya kwenye familia yangu. Hapa ni nyumbani ujue. Sitaki nikaribu nyumbani. Kwa hiyo chunga mdomo wako. Nitakuja kufanya kitu kibaya, unaelewa?
Unizingue. Wewe nizingue mimi. Nizingue tuone kama sitokuumiza. Nizingue tuone. Tena ukome, nitakuja kuharibu hapa, atakuharibu sura. Sitaki kesi za ajabu ajabu. Unasikia vizuri? Washobokea wao mademu unawazingua kwa babani, sio mimi.
Sikiliza. Usitaki kunilazimisha kufanya kitu kibaya, unajua. Yaani kijiji kizima iko unajua kwamba mimi ni nani yani. Nikiamua kufanya la kwangu huwa nafanya, simwangalii mtu yoyote usoni. Sasa usinilazimishe nikaja kufanya kitu kibaya juu yako, bi mkubwa aje kuniona mimi mbaya. Ukaja kuleta kesi kwa mama, unaelewa?
Nifanye iko kitu, nifanye basi. Utanifanya nini? Subutu, sogea hapa kuonyeshe subutu.
Wewe umesikia?
Mama!
Nitakupasua, nitakuumiza wewe. Nitakuumiza. Nitakuumiza. Funga mdomo wako. Yaani funga, sitaki kesi kwa mama, umeelewa? Sitaki bi mkubwa aje kuletea kesi. Nitakubamiza wewe mtoto. Maandazi ya buza wewe.
Wewe ni mpuzi tu na hakuna so anayekuogopa. Mpuzi mmoja, una heshima gani wewe? Una heshima gani? Tena usitake kunizaa kuwa unatisha tisha kunipiga kwa sababu nitakuja nikuumize mpuzi wewe. Na ule huko huko kwako, kwa sababu ukijichanganya siku moja hapa atakuja kutilia sumu. Mama yako aje kunililia mimi. Kwanza sitaki kesi za ajabu ajabu, mpuzi wewe.
Unasemaje? Kila kitu si tumeshakiongea? Na nikakuuliza, je, maneno yako yatakuwa sawasawa na vitendo vyako? Na wewe ulifanya nini?
Hebu ngoja, Matilda, kwani wewe unataka nini?
Ina maana umeshajisaulisha tayari. Si kuhusiana na mashamba yako? Hati iko wapi?
Sasa ungesema kama shida ni mashamba sijui nini. Kwa muda wote unakaa unajizungusha, unashindwa kunisikiliza, unashindwa kunielewa. Ni kweli kabisa jamani Matilda, sikiliza. Kama hilo issue haina shida. Haina shida kabisa, mimi nitakaa nitalipia, litakuwa sawa. Nipe siku mbili tu, mimi nitaenda nitachukua mashamba, nitaweka hati, kila kitu kitakaa sawa. Sawa mama? Fresh.
Katika hizo siku mbili sitaongea na wewe kitu chochote mpaka utakapokamilisha.
Nani? Sijapata jawabu, unayempenda kupendi jamani, bado sijamuona bondia.
Sanura, kwa nini unanichukia?
Ni kweli nakuchukia sana, nakuchukia kuanzia wewe, familia yako na ukoo wenu wote mzima, kwa sababu nyinyi ndio mnasababisha kaka yenu anaendelea kufanya mambo ya ajabu hapa kijijini.
Ni kweli Sanura, kila mchuma janga hula na nduguze. Kiukweli hata mimi tabia za kakangu hazinifurahishi kabisa, na hakuna familia yangu yoyote inomsapoti, na mimi nimekuwa nikigombana naye kila siku. Sifurahishwi na tabia zake, sipendezwi nazo kabisa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo Sanura, nisamehe mimi.
Mimi siwezi kukusamehe, yaani labda mtapata msamaha wangu mpaka nitakapohakikisha ndugu yako anapata hukumu inayomstahili. Ingia katika mikono ya serikali, amekamatwa, ameshikishwa adabu, ndio labda mtapata msamaha wangu, vinginevyo.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu.
Sitaki, niache, niache, nimekwambia niache, niache. Niache, sitaki. Zumba, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kwanza nimekustahimilia. Umenioka 550 mimi. Wakolole 550 mimi, lakini yote mimi nimesema sawa na nimekufanya kama mume wangu na kukupa heshima zote. Unaninyanyasa, unanidhalilisha, lakini bado nastahimili. Umeona haitoshi, unaenda kuchukua mwanamke mwingine. Kwa maisha gani hasa ulikopo nayo wewe?
Kiukweli hapana Zumba. Mimi nipe tu talaka yangu.
Sasa kwa hiyo unatoka ndani unakuja nje hapo unaanza unabwaka tu kama mbwa unaongea ongea tu. Sasa ili mradi wage faida majirani au vipi? Kwani ulishinda nini kukaa ndani tukazungumza ndani na tukaelewana ndani? Mpaka utoke nje uanze kuongea ongea tu unabwaka bwaka ovyo. Okay, poa basi. Mimi hilo jambo lako naweza nikalifanyia kazi. Alafu nitajua sasa kama nikupe talaka wewe au nimwache yule mwanamke. Hiyo kazi niachie mimi, najua nafanyaje.
Ukinipa talaka mimi ndio itapendeza, kwa sababu nimechoka.
Ingia ndani basi. Ingia ndani bwana.
Kolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Kazi iliyonipa inaenda vizuri, lakini pia kazi ni ngumu. Jamaa anaonekana anatumia sana mabavu, lakini pia anaonekana ananipenda sana. Hivi unajua ananipenda? Yaani ananipenda kweli,
Megi, mpaka nimekupa hii kazi nimekuamini kwa asilimia kubwa sana. Alafu wewe ni msomi, una vitu kichwani, unaelewa, wewe ni mjanja. Unajua asilimia kubwa sana watoto wa Arusha wanakuwaga wajanja. Mimi sijaona hofu yako. Kila hatua wewe unayokanyaga, mimi nipo nyuma yako. Chochote kinachotokea, basi mimi nipo nyuma yako. Hakitoweza kukuta kitu chochote kile mbele yangu. Kwa hiyo wala usijali, wewe kamilisha hii kazi, sawa? Na hiyo hatua ambayo yeye anakupenda sana ni hatua nzuri sana ambayo mimi nilikuwa nahitaji. Yule ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo hawezi kuniumiza mimi kichwa, wala haina haja sijui nichukue mapanga, sijui nichukue silaha kwenda kumfanyia vitu vibaya. Yaani nampiga kwa elimu tu.
ila anahofia asije akagundua alafu mission haijakamilika.
Megi, nitakulinda hata ukiwa uvunguni, usihofie kitu chochote.
Bado sijamuona bondia wa mapenzi, maana wengi wakipenda wanalia.
Nilikuahidi nitaifanya kazi yako kwa uadilifu na nimetekeleza. Yule mwanaume amenipa kila kitu. Naomba ukampe dada yako.
Chozi la dondoka, siamini umeondoka, umeme
Ila naomba uzingatie, mimi naondoka lakini nitarudi.
Sawa, nashukuru sana, lakini pia niwie radhi kwa sababu nilikuingiza katika mchezo mbaya sana, na hii kazi najua ilikuwa ngumu sana, lakini pia nashukuru sana kwa kuikamilisha kazi yangu. Nikutakie safari njema huko unakokwenda, naamini siku yoyote tutaonana tena. Kwa sasa sikwambii nitakulipa nini, lakini mimi naamini malipo yangu utakuja kuyaona baadaye. Asante sana.
Sawa. Haya, kwa heri.
Asante.
sijazoea, sijazoea, sijazoea. Oh, oh, oh.
Oi, odi.
Nakuja.
Oh, niaje? Sikia. Naomba uniitie Matilda.
Matilda yupo hapa.
Hayupo, ameenda wapi?
Katoka na katoka na wiki hapa yupo.
Ah, okay. Kwa hiyo okay, iko hivi. Ah, amesafiri, ameenda wapi? Hiyo sio kesi sana. Sikia. Kuna hati zangu za nyumba, viwanja, mashamba. Nimeweza kumpa Matilda. Kwa hiyo tafadhali naomba uingie ndani uweze kunipatia. Nichukue hati zangu.
Nakuonea huruma sana. Lakini hati hakuna, kaondoka nazo. Alafu mashamba yote kauza. Kipi ambacho hujaelewa hapo?
Unasema? Ndio hivyo. Nyie naanza kuona jela inawaita. Mnauza vitu vyangu mimi. Mimi sijampa vyote. Mimi nimempa, nimemkabidhisha mpenzi wangu, nimempa. Mnauza. Jela inawaita. Tafadhali nakuomba taratibu. Ingia ndani, nenda kanichukulie vitu vyangu, unipe hati zangu zile, unipe niweze kuondoka zangu.
Da! Yaani mwanangu kwa maisha sasa hivi ninaoishi, mtu akiniambia jela, da, yani naona si nikwambieje, yani naona da, kwa sababu sister yangu kabisa ipo kwenye sheria. Wewe utaniambia mimi mambo gani nitakuelewa, wewe utanichanganya akili. Alafu sister yangu unajua ushamtumia sana mpaka kitambe kimetoka hivyo, ushabweda sana deka hii. Alafu vipi sasa? Si uflash tu hivyo vitu ulivyompa au?
Hivi unajua unaniletea mieyusho bro. Unajua mimi nimevurugwa, siko sawa. Ukiniambia habari kwamba hati zangu zimeibiwa, sijui vitu vyangu havipo, sijui. Nakuomba tafadhali. Nakuomba sana kaka. Bro, yani ukiniambia sijui hati zangu, sijui vitu vimeuzwa mashamba, sijui vitu gani sikuelewi, kaondoka. Kaondoka sawa kwa sababu anaweza kama ameondoka, lakini sio vitu vyangu kuchukuliwa.
Sasa kwa hiyo inamaanisha kimbilio lako wewe kufunga, au sio?
Nitawaweka ndani ndugu yangu, kama hamnijui nitawaweka ndani.
Kama nilivyokuambia, dadangu mwanasheria na vimba. Nenda.
Wewe nenda kwenye vyombo vya sheria huko kashtaki.
Sema mapenzi subira, wapo wapi? Mapenzi yamegeuka mpira.
Bwana wewe
Oh, sina mali, sijakamilika.
bwana. Eba.
Oh, anataka gari. Sema mapenzi subira, wapo wapi?
Saizi.
Salama.
Kusema ukweli mwenyekiti, yule mke wangu yule, sio yule ambao tulikuja naye ile siku, mchepuko amechukua kila kitu, kila kitu. Nachojiuliza, inawezekanaje kuchukua kila kitu? Kwa nini anakuwa mbinafsi mwenyekiti? Tafadhali, hakuna siku ambayo nakuhitaji kwenye maisha yangu kama leo. Naomba unisaidie mwenyekiti wangu.
Oh. Sawa sawa. Kumbe umemhonga malaya. Umempatia mashamba na hati na mashamba na pesa.
Ehe, hapo unataka kwenda sawa, lakini sasa pia sio sawa kwa sababu vile ni vyangu mimi na yeye. Yaani yeye amekuwa mbinafsi kwa sababu sijampa vitu vyote. Hicho ndo kitu ambacho kiukweli kinanichanganya mwenyekiti. Ehe, unaona? Sasa nimempa hati, nimempa pesa na nyumba. Nani viwanja kule kule. Mwenyekiti, naomba unisaidie sana.
Sawa, sasa labda nikwambie kitu Bwana Tanda. Katika jambo ambalo mimi mwenyekiti na kabineti yangu yote ya kijiji hiki, moja ya miko ya kazi yangu ni kuingilia mahusiano ya watu. Haturuhusiwi kabisa mahusiano ya watu na masuala ya kidini ni mwiko. Kwa hiyo hilo jambo wewe nenda kalimalize tu na wewe mpenzi wako, mwangalie jinsi mlivyopeana, basi ndio jinsi mtakavyorudishiana. Sawa ndugu yangu.
Zangu.
Sasa usiseme mengi, labda nikwambie kifupi. Leo jioni tuna kikao sisi cha baraza. Tutashughulikia jambo la migogoro ya viwanja.
Na kesho ni Jumamosi. Kwa hiyo watu wataenda shamba, lakini tutakuwa tunaenda kitongoji kile cha Kashoko. Kuna migogoro kule imeibuka toka juzi ya wakulima na wafugaji. Ng'ombe zinakula mazao yao. Kwa hiyo tuna shughuli nyingi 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 za kimaendeleo za kutatua kuliko haya masuala yako ya wewe na mpenzi wako. Wewe hilo jambo nenda kamalize tu ndugu yangu. Na nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba serikali ina mambo mengi ya kufanya. Moja ya hayo ndo nimefuata ushauri wako. Niache kwanza nikashughulikia hilo.
Mwenyekiti, ukifanya mpango nikapata mashamba yangu, nikapata pesa zangu kutoka kwa yule malaya, ninakuhakikishia pesa mimi nitakupa mwenyekiti. Mimi ninaweza
Usinitangazie rushwa. Au unataka kwamba nikusuluhishe na yule ili na yeye nimchukue? Maana huyo wa kwanza uliniambia kwamba nataka umpe talaka ili mimi nimuoe. Sio ushazoea kunitolea kashfa bwana. Hiyo pesa ni ya kwako. Mimi nilichaguliwa na wananchi wangu kwa imani na wanajua kabisa mimi ni mwadilifu. Hilo jambo bwana weka litatue na shughuli zangu za kufanya. Hata mimi nikachote maji, wewe nenda kwa huyo.
Mwenyekiti nisamehe. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Wapo wapi? Mapenzi yamegeuka mpira. Oh, sina mali, sijakamilika. Oh, anataka gari.
Ah, shemeji.
Shemeji? Shemeji yako kwa nani mimi?
Sasa unataka kujisaulisha nini? Hauna nisijua kwamba Zumba wewe ni shemeji yetu kwa Zumba.
Naomba tuheshimiane. Iwe mwanzo na mwisho leo. Umenielewa?
Mimi nikuheshimu vipi yani? Sisi tunatambua kwamba kila mtu Zumba ameshaosha mazingira. Unataka kusemaje? Tulia wewe.
Tena unikome.
Iwe mwanzo na mwisho leo.
Ah, unataka?
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Nimekufuata wewe mke wangu.
Mkeo? Nani mke wako? Eh? Yaani wewe leo hii unakuja hapa na kusema eti umemfuata mke wako. Ni nani mke wako kwenye hii nyumba? Ina maana umesahau yale yote uliyofanya juu yangu mimi, leo hii umeyasahau, si ndio? Vipigo, manyanyaso, mateso yote juu yangu na ni kwa sababu yako. Alafu unakuja mke wangu nimekufuata. Hapa hakuna mke wako.
Najua unavyojisikia moyoni mwako, lakini tafadhali naomba
Sina muda wa kukusikiliza. Sijui unanielewa. Naomba utoke nyumbani kwangu.
Msikilize anachotaka kuongea.
Leta nkolea nkolea, sizipati tena, nimemzoea
Semeni, kuna wakati nauchukia mimi mwenyewe moyo wangu, kwa nini nilikufanyia yote haya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Niko hapa kuomba msamaha na nakiri kabisa nimekukosea sana. Naomba unisamehe mke wangu. Tafadhali naomba turudi nyumbani tukaishi maisha yetu kama zamani. Kupenda. Nimejifunza vitu vingi sana huko nilipotoka. Mapito yote ambayo nimepitia yamenionyesha mwanamke wangu wewe ndio sahihi kwenye maisha yangu. Nakupenda, nakuhitaji, sihitaji kukupoteza kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba uweze kunisamehe.
Tanda, mimi nilishakusamehe Lakini kurudiana tena na wewe ni kitu ambacho hakitakuja kuwezekana katika maisha yangu. Siwezi kufanya hivyo vitu kamwe. Nimeshatosheka. Umeninyanyasa vya kutosha. Umenipiga vya kutosha. Ni nini unahitaji tena kutoka kwangu? Unahitaji kwenda kutoa uhai wangu? Unahitaji ndugu zangu wakose dada, si ndio? Kaka. Siwezi.
Unajua mimi babangu hakuwahi kumpiga mamangu hata siku moja. Na ninakumbuka wasia baba aliniambia kwamba nisije nikajaribu kunyanyua mkono wangu nikampiga mtoto wa kike. Ninachokiamini mimi, mwanamke ni kiumbe dhaifu sana. Mwanaume yoyote ambaye anampiga mtoto wa kike huwa anamchukulia ni mtu mmoja ambaye wa ajabu sana. Umenikosea sana na umemkosea sana dada yangu. Wewe ndo mwanaume ambaye unasababisha wanaume wote tuonekane wajinga katika hii dunia. Ila yote kwa yote, mimi sitaki nikulaumu sana, kwa sababu wewe ni binadamu ambaye unakosea pia. Semeni dada yangu, nakupenda sana na sihitaji upate matatizo katika maisha yako. Ila sisi binadamu tunakosea. Mimi nina makosa yangu kwenu au kwako. Hata wewe huenda ukawa na makosa yako kwa mumeo. Huyu bado hajakuacha. Ingawa kwa mtazamo hivi mtu anaweza akaniona mimi muhuni, lakini ni mtu mmoja ambaye anaheshimu sana ndoa za watu pia. Naheshimu sana mahusiano ya mtu. Kama ameamua kuja kuomba msamaha kwa sababu ya binadamu amekosea, basi hauna budi kumsamehe. Msamehe. Atakaporudia tena, mimi najua nitafanya nini.
Kaka, upo tayari kuniingiza kwenye shimo la moto kwa mara nyingine?
Semeni, mimi ndo nimesema, rudi kwa mumeo.
Shemeji, naomba nikuahidi, mimi sitoruhusu tena kumwona mke wangu machozi yakimtoka, siwezi. Na mimi nikuahidi kwamba nitampenda.
Mimi naamini tumeshamaliza kila kitu. Kikubwa wewe chukua mkeo, nenda naye. Haya ambayo unaniahidi sasa hivi, tukisema tuanze kuahidiana vitu gani ambavyo tunaenda kutendeana hapo mbele, inaweza ikaja ikaleta shida. Kwa hiyo wewe kachukue kila kilicho chako uende kwa mumeo.
Upweke, upweke, sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda,
Pengo.
Dada.
Vipi, mbona nyumbani pamekuwa sana? Uko peke yako?
Kaenda wapi? Mimi nimeona hapa yupo yupo, sijui mwenyewe kaenda kwenye mizunguko yake, sijui mwenyewe kaenda wapi.
Mage naye.
Maga nilimwona jana yuko na begi. Sasa sijui kaondoka, sijui bado yupo. Lakini nahisi atakuwa kaondoka. Kama kaondoka au yupo. Na yeye mbona umeondoka? Wewe ulikuwa wapi? Na wewe ulikuwa wapi?
Kwani bibi kaka hajakwambia chochote? Shemeji yako alikuja na akaomba msamaha mbele ya bibi kaka. Bibi kaka naye akanikubalia mimi nirudi kwa mume wangu. Kwa hiyo nikajua atakuwa alikufikishia taarifa.
Sasa wewe unarudi vipi? Mtu anakupiga kila siku, Tanda anakupiga anakupiga, alafu unaanzaje tena kurudi tena kwake?
Mdogo wangu, haya ni maisha ya ndoa na tayari dadako nimeshaingia huko. Kwenye ndoa kuna mambo mengi sana. Kuna furaha, lakini pia kuna kukosa amani. Kuna mambo mazuri na mambo mabaya pia. Mimi tayari nimeshaingia kwenye huo mtihani. Kwa hiyo sina budi kukabiliana nao.
Na hata wewe hapo, ipo siku utaingia huko, utajionea mwenyewe.
Yaani mimi hapa mimi nikioa mke wangu mimi siwezi kumpiga. Yaani mke wangu siwezi kumpiga kabisa kama Tanda anavyokupiga piga. Mimi siwezi kumpiga, nitampenda mke wangu. Sema hapo wewe na kaka yako wewe. Wote nyinyi mna tabia mbaya. Wewe umepata matatizo, umekuja hapa. Tumekaa wote vizuri tu, tumekaa vizuri, tumesaidiana, tumeshirikiana vizuri. Kauli kaka yako, mume anakuja, mnaongea, mnamaliza, unaondoka. Mimi hamnishirikishi. Kwa hiyo mimi hapa mnaniona mimi kwamba sifai kupewa siri za familia, mimi sifai kushirikishwa katika vikao vya familia. Na yule naye kaja na mtu wake hapa kusema chochote kama huyu nani yake au nani yake au nani yake. Kaka hapa kaamka, huyu amechukua chukua mabegi yao ameondoka. Kwa hiyo mimi mnaona mimi mlemavu, akili zangu haziko sawa kushirikishwa katika mambo ya familia. Nashukuru sana. Asanteni kwa kunitenga.
Sengo, we pia ni kaka yangu, usiseme hivyo, usitulaumu.
Mimi kwa kaka yako usingeondoka bila kunishirikisha. Kwa hiyo umeondoka bila kunishirikisha, ina maana kama mimi sio kaka yako. Nashukuru.
Amna, usiseme hivyo kaka yangu. Wewe unapaswa kushirikisha kwa kila jambo, ila kwa jambo langu mimi ilitakiwa kaka ndo alitatue. Kwa hiyo naomba unisamehe kaka yangu. Sawa.
Niite big kaka na mimi. Mbona unanicheka? Mbona unanicheka sasa?
Kwa hiyo ili unisamehe nikuite big kaka. Haya basi big kaka.
Nakusamehe huko.
Sasa sikia nikwambie, wewe kuwa na amani, kwa sababu mimi sasa hivi toka nimeenda kwake hajawahi kunipiga wala kunikorofisha kwa chochote. Ndio maana unaona hata nimefika hapa bado nina amani. Kwa hiyo usijali kakaangu, chochote kibaya kikitokea nitakuwa nawafahamisha. Sawa?
Sawa. Kama big kaka mwenyewe kaamua urudi na umesema katulia kajirekebisha. Sawa.
Umekula? Ndani nikupikie nini?
Mimi nataka ugali na papa.
Unacheka, shauri yako. Basi ngoja nikakupikie.
Haya, nataka ugali na papa.
Kama kupenda yani upweke, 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 yani upweke, upweke, upweke.
Wanangu, nimefikaje hapa?
Unauliza umefikaje hapa? Tumekuleta sisi wanaume. Si ndo makontawa. Wanachukulia watu poa sana. Wanatuchukulia poa sana. Yaani sisi tulikuwa tuna uwezo wa kufanyia kitu chochote kile ambacho tunachohitaji sisi. Tuna uwezo wa kukuua bila wewe mwenyewe kujua. Kama tuliweza kukuchukua nyumbani kwako tukakuleta hapa, yaani amini kwamba sisi sio watu wazuri.
Unajifanya muoni sana ndugu yangu. Yaani unaona wewe umevurugwa, yani unakamata kila mmoja unamkamata tu. Unabaka watoto wa watu. Unawatukana watu. Yaani hata serikali yako basi uheshimu. Hata serikali yako unashindwa kuiheshimu. Unashindwa kuheshimu dada za watu. Yaani unaamua tu kile ambacho unachokiamua wewe, au sio? Unasahau kwamba na wewe pia kuna watu ambao wana uwezo kufanya hicho ambacho wewe unachokiweza kukifanya. Sasa sikia. Pale unasemaje?
Zumba, ulimbaka dada yangu na kumpa mimba. Baada ya kumpa mimba hukumjali kwa chochote, ukamwacha anateseka. Au kuishia hapo, ukaja ukambaka na Sanura. Kwa aibu na kashfa za mtaani, Sanura alitaka kuchukua maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa huruma yangu nikaamua nimuoe Sanura kwa ajili ya kumfariji na asijione mwanamke wa tofauti katika kijiji hichi. Lakini yote hayo tulipotezea, sio kwamba tunakuogopa, lakini wewe ni kijana mwenzetu, ungeenda katika mikono ya sheria ungepotea. Bado Zumba hukuishia hapo, ukaamua kuchukua watoto ambao sisi tunawategemea kama taifa la kesho, ukawa unawapa mbandandu sijui vinini, watoto wanalanduka mtaani, fujo mtindo mmoja. Waswahili wanasema ngoma ikivuma sana mwisho wake upasuka. Sasa nipo na Big Kaka, yeye ndo mpasuaji wa ngoma zinazovuma sana.
Sasa sikia mwanangu. Katika listi yenu mko watu wanne nyinyi ambao mnasumbua hapa kijijini. Labda nikwambie kitu. Mimi ndo Big Kaka. Nimerudi mtu wa amani. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa uchague. Katika vitu vitatu unatakiwa uchague kitu kimoja. Mimi ninachokiamua kwangu huwaga ni sheria. Yaani ukipinda tu, yani na mimi napinda. Sijui umenielewa? Sasa tukubake au tukuue kimya kimya, asijue mtu yoyote, au utufate na ufate kile ambacho tunachokwambia, chochote kile tukikwambia hichi basi unafata, na uachane na mambo yote ya kijinga. Tunahitaji uwe mtu wa amani kama kijana mwenzetu. Tunataka ujenge taifa, tunataka ujenge kijiji chetu, watu wakupende. Unajua kama hichi kijiji kizima anakuchukia wewe kwa vitendo vyako vya kijinga. Sijui ni nini, sijui utoto, sijui ni ujinga tu, au sijui ndio kwa sababu ya mibangi ambayo unavuta. Zumba, tunataka upite katika hichi kijiji, kila nyumba, nyumba moja baada nyingine, uombe msamaha kila ambayo ulimkosea. Unatakiwa muombe msamaha, na sisi tutakusamehe na tunaweza kushirikiana na wewe katika hichi kijiji. Kinyume na hivyo, ukiendelea na uhuni wako, ukiendelea na ujinga wako, tunakuua kwa mikono yetu, yani mkono wangu mimi na mkono wa Kipara.
Wana
Hili jambo hata serikali wanajua. Sasa tuambie, unachagua kipi?
Wanangu, hebu sikilizeni bwana. Yaani hili swala tunaweza tukakaa chini na kulizungumza na likaisha. Lakini sio kama hivyo mnataka nyinyi kunifanyia mimi yani. Hiyo yani hiyo inakuwa sio kweli kabisa yani. Sisi ni watoto wa kiume yani. Tunazungumza na huwa yanaisha. Fresh yani. Mimi nitafuata vyote hivyo nyinyi ambavyo mnahitaji. Lakini sio hivyo kunibaka, sio kuniua, hiyo inakuwa sio fair kabisa wanangu.
Sasa sikia, nifungulie mwanangu. Huyu bado tunaenda kazi, tuna kazi naye.
Mimi niseme nashukuru. Nimeridhishwa na Bwana Zumba kuomba msamaha na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi watu wa kijiji hiki, hasa vijana wa Kitanzania. Kiukweli haina sababu yoyote ya kuwa kijana ambaye ni mtukutu kimbiza ushindani na serikali yako. Ila nina jambo moja, na ukiwa kwamba utalizia na kubadilika kweli kweli, mimi kama mwenyekiti wako wa kijiji nitakupa ushirikiano kwa kila jambo. Jambo lenyewe ni kwamba mimi nahitaji umuoe dada yake na Kipara Mideko, kwa sababu ulishamtia mimba na tayari kashajifungua mtoto.
Nakumbuka hizo zama,
Haipo sababu ya yeye kumlea mtoto kama yatima wakati baba upo. Lakini jambo langu la pili ni kwamba uje umuoe, uachane na Maina, kwa sababu ni mwanamke ambaye umemuoa pasipo na uhalali wowote. Yaani ile ndoa haina uhalali wowote, si kiserikali wala kidini, hata katika maadili ya kijiji chetu.
Mwenyekiti, mimi swala la Zumba kumuoa dada yangu nipo tayari, kwa sababu dada yangu ameshateseka sana akihangaika kumlea mtoto peke yake, angali baba wa mtoto yupo hai. Mimi Zumba tu nimwambie kitu kimoja, aangalie mifano. Kuna wazazi wangapi walishakataa watoto zao, baada ya watoto kupata mafanikio ndio wakawa wanajisogeza na kuanza kutoa radhi zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo Zumba, hamna shida, kuanzia leo nitakuita shemeji.
Mwenyekiti, mimi nikuombe tu kitu kimoja. Mimi nitafanya kile ambacho umekisema. Na kwa sasa hivi nitajiunga na vijana wenzangu ili tujenge taifa kwa pamoja. Na Kipara, mimi nimekubali kumwoa dada yako. Na sasa hivi sitofanya tena kile ambacho nilikuwa nimekifanya mwanzo. Nitakuwa na nyinyi bega kwa bega, tushirikiane kwa pamoja. Na naomba mnipokee, msinitenge. Kwa sasa hivi sio yule tena wa zamani.
ona bondia wa mapenzi
Nimekiri makosa yangu.
Basi maana kila anayeomba radhi sharti kusamehewa.
aloleta mapenzi ni nani? Sijapata jawabu, unayempenda kupendi jamani, bado sijamuona bondia wa mapenzi, maana wengi wakipenda
Nadhani sasa ndoa yenu imeshakamilika. Cha msingi Mwenyezi Mungu awabariki mkaishi kwa amani katika ndoa yenu. Lakini jambo kubwa sana, msiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, eh? Tumtii sana Mwenyezi Mungu.
aloleta mapenzi ni nani?
Na mimi niwahusie kama wanangu, hasa Maina. Maina sasa umepata mume. Mume ambaye ni bora, sio yule jamaa muhuni, yule mvuta bangi, yule mtu unashindwa hata kumtembelea mkweo kweli. Ilikuwa ni balaa. Lakini yote kwa yote tuyaache. Mimi nikuhusie tuishi kwa amani katika ndoa yenu, basi na Mungu awabariki, mzae matunda yaliyokuwa mema. Bwana, nishukuru sana. Na Maina mwanangu, tulia.
Sawa baba, nimekuelewa.
Tulia kwenye ndoa yako, ushapata bwana sasa, ushapata mume sasa, ishi kwa amani na mimi nitazidi kuwaombea. Sasa huyu ndo mumeo, nimekukabidhisha na wote hapa tukiwa tunashuhudia kwamba sasa huyu ndo nani? Ndo mumeo. Mwanangu sasa ukatulie, ili mimi baba yako nikitaka kuja kukuona nakuja kuona kwa mtu mzuri. Sawa Maina? Hongera sana. Kushukuru sana kaka.
Ndio kazi yetu, ndio majukumu yetu
Shukuru sana. Ni furaha kubwa sana
kabisa.
Chozi la
Karibu kakangu.
Asante dada yangu.
Za nyumbani.
Njema kabisa, sijui wewe.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Naona amani sasa imetawala.
Mungu ni mkubwa kakaangu, nashukuru sana. Maisha yako vizuri.
Amebadilika kaka, tunaishi vizuri tu.
Na mimi siku zote huwa natumia akili sana katika kurekebisha jambo. Naamini kwamba hataweza kurudia tena kwa hali ambayo imetokea au kwa jambo ambalo limetokea. Sidhani kama anaweza akakunyanyasa tena akakupiga.
Ni sawa kakaangu, mi naona amejifunza kwa sababu toka nimerudi hajawahi kunikera.
Amejifunza kutokana na makosa. Unajua sisi binadamu kuna wakati tunakosea. Kwa hiyo unapokosea, unapojua kama wewe umekosea, basi ni vyema kujirekebisha. Kwa hiyo naamini amejirekebisha shemeji yangu. Mimi muda wote naweza nikaondoka, nikarudi Arusha kule ambako nilikokuwa nafanya kazi. Tunajua tena nimeshakuwa mwenyeji kule.
Ni sawa kaka, lakini mbona Mage aliondoka bila kuniaga?
Alipata ujumbe wa ghafla tu anahitajika nyumbani kwao, na ndio maana ameondoka ghafla bila kukuaga. Na vile vile aliondoka kwa sababu alishamaliza kazi ambayo nimemtuma, japokuwa hakuikamilisha kwa 100%.
Haya,
Hizi unazikumbuka?
umezipata wapi?
Bila shaka unamkumbuka yule Matilda ambaye alisema atakusaidia.
Namkumbuka.
Ndio yeye amenipatia hizo, na hizo alipewa na mumeo. Sasa basi yeye amenikabidhi, lakini ameondoka.
Asante sana kakaangu, kiukweli mimi nakushukuru sana, sina cha kukulipa kaka, wewe ni zaidi ya kaka kwangu.
Nashukuru sana, ni jambo la kujifunza sana. Ninachokusihi kuwa makini sana, usije ukamkabidhi mumeo tena hizo. Zihifadhi sehemu nzuri, aidha hata humu ndani usije ukazihifadhi, kahifadhi nje kabisa na hii nyumba. Na usije ukamkabidhi mtu yoyote hati za mali zako kama hujamwamini zaidi katika mahusiano, kwa sababu yule ni mumeo, lakini ulimwamini kama mumeo, lakini yeye aliupoteza uaminifu. Unajua siku zote mtu ambaye umemwamini alafu akipoteza uaminifu, si rahisi kurudisha tena uaminifu.
Sawa, nimekuelewa, ila na wewe angalia, mimi nakutakia safari njema, usije tu katuambia umekufa tena.
Usijali, kama nitakufa basi nitakufa kwa ahadi ya Mungu. Kwa hiyo mimi naondoka hapa, lakini naamini wewe sasa hivi upo katika hali ya usalama na mji uko katika hali ya usalama. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Chochote kitakachotokea basi utanipigia simu, utaniambia.
Sawa kaka.
Basi sawa.
Haya kakaangu, karibu tena.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Nikimbie, nikimbie. Na wala hata msiogope. Sasa hivi mnabidi muishi kwa amani tu. Maina, nakuomba radhi. Naomba unisamehe kwa kila nilichokufanyia, maana nahisi haikuwa akili yangu, ni mambo tu ya ujana tu, na nilijiona mimi ndo mwamba, mimi ndo kila kitu hapa kijijini, kwamba hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kunizuia au kunifanya kitu chochote kile. Niliamini hivyo, ndio maana nilikuwa nafanya chochote kile ninachojisikia, lakini kumbe sivyo hivyo, zilikuwa tu ni akili zangu potofu. Naomba unisamehe sana Maina. Ndugu yangu Sengo, naomba pia unisamehe kwa chochote kile ambacho nimewahi kukufanyia.
Na sasa hivi nimeamua tu nikuachie yule umpendaye. Na sasa hivi nimeamua nikuachie yule umpendaye, na nashukuru Mungu kwamba sasa hivi ni wanandoa, na mimi pia nimeamua kumuoa yule aliyenizalia mtoto, ni mzazi mwenzangu.
Zumba, mi nimefurahi na nimeshukuru sana wewe kubadilika. Hivyo unavyoishi sasa ndio kijana anatakiwa kuishi, sio vile unavyoishi mwanzo. Lakini tusikumbuke ya nyuma, tufanye yashapita, ni mambo tu ya kidunia. Muhimu tumshukuru Mungu. Mimi sasa nimeolewa na mtu nimpendaye, na wewe umepata mke ambaye anakupenda na mmefunga ndoa na tayari mmefanikiwa kupata mtoto. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kimoja, nimekusamea hapa duniani na kesho ahera. Sina kinyongo na wewe.
Na pia ndugu yangu Sengo, nitakuwa nakuja kukuona na kuja kufanyisha mazoezi mkono wako.
We. Unakuwa mvote maina.
Hapana, sio hivyo. Ni hali tu ya kuja kufanyisha mazoezi ili mradi tu mkono wako ukae sawa.
Chozi la dondoka, siamini umeondoka, umeme umekatika, yani.